Kukosa bungeni kwa sababu, hebu sikilizeni, mimi mbunge nakaa pale bungeni, mshahara wangu milioni 12 kwa mwezi, mshahara wa miezi miwili nalipa askari miaka karibia mitatu minne mshahara wake, alafu mimi nakuja kugombea na CCM, anatumwa, ananipiga, ananidhalilisha, anaiba kura. Sasa leo hawana sauti bungeni, hali yao ni mbaya. Miaka 7 iliyopita hawajaongezewa mshahara. Sasa mimi nataka niwahakikishie ili muone utofauti. Baada ya sisi kurudi barabarani, mtaona na nyie mnaanza kuongezewa mshahara sasa, ili mjue tulikuwa na kazi. Uongo kweli? Na sisi hatutawabagua, ila tunataka msitufanyie fujo wakati mwingine, na tutakwenda kwenye uchaguzi ambao tunakwenda kuiweka CCM pembeni. Ndugu yangu Lioba, karibu, karibu Chadema. Marwa ni kama mwana mpotevu wa kwenye Biblia. Uongo kweli? Mwana mpotevu alipopotea, aliporudi nyumbani walimkataa. Marwa kama kuna watu alitudhalilisha ni sisi tuliokuwa naye bungeni. Alipokaa upande ule alikuwa anatuchapa kweli kweli, lakini sisi tumesema, mimi naamini Marwa ni kijana mzuri, ana akili nzuri, ameonja joto ya jiwe, sasa amerudi nyumbani. Goze kwa tunampokea, tuchape kazi sawa sawa. Kazi iliyoko mbele yetu ndugu zangu ni kubwa na ni kazi ngumu. Tuko kwenye nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia rasilimali za kiraia. Miaka 62 ya uhuru wetu, watu wetu ambao wanazungukwa, mwenyekiti, na mgodi mkubwa Afrika ambao ni mgodi wa pili wa Nyamongo kwa sasa hivi, ndio mgodi unaozalisha zaidi ya aunsi 50,000 kwa mwaka, lakini watu wetu ndio unawaona hapa mwenyekiti. Mimi nikiwa bungeni nilimwambia Rais Magufuli wakati ule wanavutana na wale watu wa makinikia, nikamwambia Mheshimiwa Rais, tusikilize, sisi tuna akili, tukuelekeze namna ya kufanya. He never listened. Tukamwambia kuhangaika na kodi, kuhangaika na vikodi si na pasenti ya free carried interest, watu wetu hawatafanikiwa. Wazungu watakwepa kodi kwa sababu wazungu wananunua nati kutoka nje ya nchi, wamekupa wewe 16%, wao ndio wanaendesha mgodi. Mnanielewa vizuri? Wao ndio wanafanya nini? Wanaendesha, ndio wako kwenye uendeshaji. Wao wamekupa 16%, wao wanamiliki 84%. Kwa hiyo nyie wote ni wamiliki. Wanachofanya ni nini? Kama wana wafanyakazi 500, wanaandika wana wafanyakazi 1000. Wanakwepa. Wakinunua nati 10, wanaandika tumenunua nati 1000. Wakinunua viatu 200, wanaandika tumenunua viatu 30,000. Wanazidisha. Wakinunua mafuta, wanaandika tumenunua zaidi. Mwisho wa siku mnapokuja kwenye mapato, mnaweka gharama ya matumizi hapa, mnaweka na faida. Mnasema tumepata bilioni 200. Matumizi, tumenunua viatu, tumelipa mishahara, tumefanya hivi, hela zote zimeisha, kwa hiyo tumepata hasara. Kwa hiyo hasara mnagawana wote. Kwa ndio maana mpaka leo hatuoni faida. Tukamwambia Rais Magufuli, ili kukomesha upotevu huu, jenga hapa kiwanda cha safety boot, vile viatu vigumu. Jenga kiwanda cha nati, jenga kiwanda cha grisi, jenga kiwanda cha oili, jenga kiwanda, tubaki na vitu ambavyo hatuwezi kutengeneza, yale makatapila peke yake. Alafu waambie wazungu hakuna kununua oili nje, hakuna kununua grisi nje, hakuna kununua viatu nje, utanunua hapa. Kiwanda cha watu 15,000, vijana wote wa Serengeti na Tarime wangekuwa wameajiriwa pale. Hela inatoka mgodini Inamlipa kijana pale. Kijana akipata hela anakuja kujenga nyumba, anamwajiri fundi, fundi anapata hela. Fundi akipata hela ananunua mboga kwa mama anayeuza mboga, mama anapata hela. Huyu mama akipata hela anaagiza bodaboda amletee mboga kijijini, bodaboda anapata hela, ananunua mafuta. Mwenye mafuta akipata hela anaajiri mtu ndani, hela inatembea. Hiyo inaitwa trickle down effect ya uchumi. Magufuli hakutusikiliza. Mwisho mpaka leo hakuna tulichofaidika. Uongo kweli? Sasa watu wetu wanabaki maskini, mwenyekiti, na tuna rasilimali hapa Serengeti hapa. Huwezi kuamini kwamba hawa ni watu wanaozungukwa na mbuga kubwa kuliko yote. Amezungumza hapa Catherine. Fedha zinazokuja kwenye utalii, priority namba moja, hizo fedha zilipaswa kubaki hapa.
Juzi mimi nilikemea bodaboda Arusha, nikasema bodaboda ni umaskini, ni ufukara, na ufukara umaskini laana. CCM akaanza kupiga kelele, Lema amesema sisi laana, Lema amesema sisi maskini. Narudia Serengeti, kama unaendesha bodaboda wewe ni maskini mzuri. Mimi nimemwambia mwenyekiti hivi leo, tukishinda nchi lazima tujenge uchumi wa kuondoa vijana kuwa madereva bodaboda. Mwenyekiti, naomba unipe waziri wa mambo ya ndani, mimi nitashughulika nao watoke barabarani. Baada ya miaka 20 kutoka sasa, vijana wote mnaendesha pikipiki leo mtakufa, mtaumwa vifua wote, mtaumwa macho, mtaumwa viuno, mtaumwa mgongo. Wanaokufa kwa ajali kila siku ni zaidi ya 20. Nimeacha roho ya maiti 2 mochwari. Nimetoka Karatu wiki iliyopita maiti 4. Niko nakuja njiani, msafara wetu watu wawili wamevunjika, watatu wamevunjika vunjika hapa. Hii kazi sio kazi ya maana. Ndio maana mtoto wa Kikwete hawezi kuifanya. Anayekwambia ni kazi ya maana, mwambie ampeleke mke wake akaendesha bodaboda. Mmekosa kazi. Kila kijana amekuwa na bodaboda, kila mama amekuwa muuzaji matunda barabarani, wazee wabaki barabarani, mitaani wanacheza draft na bao. Umaskini unaongezeka, hali inazidi kuwa mbaya. Vijana wanaogopa kuoa, wanazaa tu, hawataki kukaa na wanawake, maisha magumu. Tunacheka wakati taifa linaangamia. Leo nimeambiwa wakati mlisikia na Lema atakuwepo, nasikia akaanza tuandae mabango ya bodaboda tumkaribishe Lema. Andamaneni nchi nzima, chukueni na wengine Ikulu mwandamane nao, ila sitaacha kusema kwamba maisha yenu ni mabaya, mmefanywa kuwa maskini, mmefanywa kuwa mafukara, na umaskini ni laana. Tunahitaji serikali itakayokuwa na mipango na ubunifu wa kugeuza ardhi yote kando kando ya ziwa ifanyike kilimo cha kibiashara, watu wakaajiriwe kwenye mashamba, walipo mishahara, walipo pension, walipo na pesa ya kuretaya. Uwe na wazee baada ya miaka 50 watakaokuwa na maisha bora na sio wagonjwa wa vifua.